Karibuni na ujambo watazamaji wetu wa The JoFa Media, tunakukaribisha kwa matangazo yetu ya Jumatatu hii ya tarehe Oktoba 9 mwaka wa 2023. Anayewakaribisha ni mimi Molelwa Msekedide, ninayewatakia ufuasi mwema wa matangazo yetu. Katika yale tuliyokuandalia siku ya leo ni kwamba mapambano makali yanayoendelea huko mkoani Kivu Kaskazini yamesababisha vifo vya watu upande wa wapiganaji, baina ya wapiganaji wa wazalendo wanaopambana kupigania ardhi yao upande mmoja na wapiganaji wa M23 upande mwingine, ambao wanasema wanapiganisha serikali wasioheshimu mapatano yao ambayo bila shaka hayadokezwi bayana kiundani ikiwa yalikuwa mapatano ya aina gani. Basi kuhusu mapambano kwenye tarafa la Masisi, Rutshuru pamoja na sehemu moja ya Nyiragongo, kupitia kitangazo kilichotolewa na mmoja wa wazalendo Bwana Jili Mudumba, huyu alisema Jumapili ya tarehe Oktoba 8 mwaka huu wa 2023, hali kwenye mistari tofauti ya vita, mfano kwenye mtandao wa barabara Goma Kichanga, wapiganaji wa VDP ambao ni watu waliojitolea kwa ajili ya kutetea nchi waliweza kuteka tena maeneo yote ya kimkakati ambayo adui alijaribu kuikalia tena siku iliyopita. Miongoni mwa maeneo hayo ni Nturo, Kichwa, Peti Masisi, kuingilia kwa Nyamitaba, Taringi inayoelekea Burungu na pia Kichanga. Katika maeneo ya mtandao wa barabara ya Ishasha Kiwanja na Mabenga Kiwanja, walimiliki Ngwenda, Kinyandonyi, Rugarama na Kiunga, lakini wanajeshi wa Uganda na Sudani ya Kusini, kama ilivyodokezwa kwenye kitangazo chao, askari waliotumwa chini ya mwamvuli wa EAC, yani East Africa Community, katika eneo hilo walitetea magaidi wa RDF, UPDF na M23 kama walivyosema ndani ya kitangazo chao, na wakaongea kwamba wanajeshi hao walifanya vile vile walivyovifanya vikosi vya Kenya kwenye mtandao wa barabara ya Goma Kibumba na kuwapelekea wao kushindwa kusonga mbele. Kwenye mapambano hayo ya Jumapili kumeripotiwa vifo vya watu wengi ambao hutajwa na wengi kuwa ni wapiganaji wa M23. Makundi hayo ya wazalendo yanatoa mwito kwa majeshi ya serikali kudhibiti kila mara maeneo wanayokomboa kutoka mikononi mwa M23 bila ya kuchelewa, kwa sababu ni majukumu ya serikali kulinda raia na mali yao, wao wakiwa wenye kusonga mbele na mapambano, haswa inapofahamika kuwa njia ya kidiplomasia imeonyesha matukio yake na muda ulioko hivi sasa ni muda wa vita, kwa sababu diplomasia bila vita ni kama vile muziki usiokuwa na zana. Aliyesema hayo ni Bwana Jules Mulumba kwenye kitangazo chake cha Jumapili ya tarehe Oktoba 8 mwaka huu wa 2023. Pamoja na hayo, wazalendo wanatoa mwito vile vile na tahadhari kwa EAC ambayo ni East Africa Community kuwaondoa askari wao kutoka mataifa ya Uganda, Kenya na Sudani ya Kusini kwenye vikosi vyao haraka iwezekanavyo, kwa sababu wao wanachapa kazi kwa maslahi ya adui ambaye ni M23 na washirika wao RDF, jeshi la Rwanda. La sivyo watakuta wakongomani na kuwafungia njia. Hatimaye wazalendo wanatoa mwito kwa wananchi wote, haswa raia, kuwaunga mkono kwa ajili ya kupambana na adui, kuhakikisha kwamba wameamka na kuheshimisha uhutu wao na nchi yao, pamoja na kunyoosha nchi baada ya kukunjama kwa muda mrefu. Hao walimalizia kwa kauli mbiu isemayo hapana kusaliti nchi. Nayo Jumatatu hii ya tarehe Oktoba 9 mwaka huu wa 2023, mapambano mekali yamezuka upya tena kati ya makundi hayo hasimu, upande mmoja wazalendo na upande mwingine ni M23 pamoja na washirika wao RDF ambalo ni jeshi la Rwanda. Matukio kuhusu mapambano ya leo ni mnamo taarifa zetu za usoni. Mimi ni Molelwa Msekedide wa The JoFa Media, ninayekuomba usiondoke kabla hauja subscribe, ku like na kushare kwa wengine.
ambao bila shaka kufanya kwenu hivyo ni kutupa sisi nguvu. Hadi hapa tutakapokutana tena hewani, kwaherini.